Jambo moja hapa, kwa nini tunapata tabu au kwa nini tunakutana na vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye maisha? Mtu mmoja, msomaji wangu pale, fungua kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 kuanzia ule mstari wa 17. Yohana sura ile ya 11 na ule mstari wa 17 na kuendelea pale. Kuna kitu nataka nikuoneshe hapo, ujue ni kwa nini taabu ilitokea au shida ilitokea. Umefika msomaji? Unaweza ukasoma umekaa tu, mtumishi wa Bwana, maana tunataka twende taratibu.
Neno la Mungu linasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini
Ndiyo, Yesu alipofika alikuta amekwisha kuwekwa kaburini. Ehe.
yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili mbili hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Mstari wa 20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja,
Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja,
alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
alikwenda kumlaki. Ndiyo.
Basi Martha akamwambia Yesu,
Mstari wa 21 Biblia inasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana,
Bwana, kama ungelikuwapo
kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangelikufa.
hapa, ndugu yangu hangelikufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini
Weka pozi kwanza hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mpo hai? Ye? Mcheki jirani yako muulize upo hai? Haleluya. Biblia inazungumza juu ya habari ya mtu mmoja anaitwa Lazaro wa Bethania. Biblia inasema mtu huyu alikuwa ni rafiki wa Yesu Kristo. Ikafika kipindi Lazaro akaugua, na alipougua, maandiko yanasema kina Mariam na Martha walituma taarifa kwa Yesu Kristo ya kwamba rafiki yako unayempenda, ndugu yetu tunayeishi naye, kaka yetu ameugua na yuko katika hali ya kufa. Biblia inasema ya kwamba zile taarifa zilipofika kwa Yesu Kristo hakuweza kwenda kwa wakati ule, maana kuna jambo alikuwa amekwisha liona ya kwamba linatokea, na alijua katika mji ule wa Yerusalemu au wa Wayahudi mahali pale walikuwa wamemkataa Yesu wakati ule yuko pamoja nao. Walishindwa kuzikubali zile kazi, walishindwa kukubali kile anachokifanya, na hata alipoletewa taarifa ya kwamba Lazaro anaumwa, maandiko yananiambia ya kwamba aliwageukia wanafunzi wake akawaambia, ninajua ugonjwa alionao Lazaro sio ugonjwa wa mauti, ila ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Manake alijua jambo linalokwenda kutokea. Nimesema hivi, ninataka nikwambie vitu vinavyosababisha au mambo yanayosababisha vitu vitokee kwako. Unaona mambo magumu yanatokea kwako, kuna jambo linalosababisha hayo magumu yakupate au taabu uipate. Unapoona ndoa haina amani, unapoona kazini kwako hakuna amani, unatamani kuona baraka kwenye maisha yako hauzipati, kuna jambo limekosekana kwako, na ndio maana unaona vitu hivyo vikifuatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kuwa mtu fulani katika maisha yako. Kuna watu wako mahali hapa wanafanya kazi masaa 24. Kama wanalala, unakuta mtu analala masaa 5 tu, lakini kile anachotegemea kuona kinapatikana kwenye maisha yake hakipati. Kuna watu wamefikia muda wa kuoa na kuolewa, lakini Wahitaji hawajawapata kwenye maisha yao. Kwa nini? Kuna jambo limemisi kwenye maisha yao. Halo? Halo? Biblia inazungumza ya kwamba wakati zile taarifa zimefika, Yesu alitamka akasema, ninajua ugonjwa ulioko kwa Lazaro sio ugonjwa wa mauti, ila ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Maandiko yanasema baada ya masaa kadhaa watu wakaleta taarifa wakasema ya kwamba Lazaro amekufa. Na Yesu alipopewa zile taarifa, maandiko akasema, akawaambia wanafunzi wake, akasema tunarudi tena kule Yerusalemu kwa Wayahudi. Wanafunzi wake akamwambia, mzee, hatuwezi kwenda huko tena kwa sababu huko walitaka kukuua. Yesu akasema hapana, safari hii tunaenda, maana kuna jambo Mungu anakwenda kulifanya. Na akasubiri, zikapita siku kadha wa kadha. Maandiko anasema wale ndugu zake kina Mariamu na watu wote wa Uyahudi walienda kuwafariji mahali pale, wakamchukua Lazaro wakaenda kumzika kwenye kaburi. Baada ya siku nne ndipo Yesu anakwenda nyumbani kwa Martha na Mariamu. Maandiko yanasema ya kwamba alipofika mahali pale kina Martha wakaenda kumlaki. Walipoenda kumlaki ndipo Martha anatamka anasema ya kwamba Bwana mkubwa au Yesu Kristo, ungekuwepo mahali hapa Lazaro asingekufa. Manake anajaribu kuzungumza ya kwamba laiti kama ungekuwa mahali hapa, ili tatizo la msiba tuliokuwa nalo lisingekuwepo mahali hapa. Manake msiba umepatikana kwetu, maombolezo yamepatikana kwetu, ni kwa sababu Yesu hakuwepo. Ndio maana ninasema kwamba kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako ni kwa sababu Yesu hayupo kwako. Kuna amani unaitafuta kwenye ndoa yako, kuna amani unaitafuta kwenye biashara yako, kuna amani unaitafuta ili uweze kufikia ndoto zako, unashindwa kufika ni kwa sababu Yesu hayupo. Halo, mgeukie jirani yako, muulize, Yesu yupo kwako? Anasemaje? Yeah. Biblia inasema wakati Martha ameenda kumlaki, akaenda analia, anasema Bwana, ungekuwepo mahali hapa, huyu ndugu yangu asingeondoka. Ungekuwepo mahali hapa, huyu ndugu yangu angeishi. Kwa nini? Alijua ya kwamba mahali popote Yesu Kristo yupo, mambo yanawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna mahali Yesu anakaa mambo yakaharibika. Hakuna mahali Yesu anakaa amani ikaondoka. Hakuna mahali Yesu anakaa shetani akajipenyeza katikati. Mahali popote Yesu yupo, lazima shetani aondoke katika jina la Yesu aliye hai. Mahali popote Yesu yupo, hakuna pepo linaweza kukaa. Mahali popote Yesu yupo, hakuna uvimbe unaweza kukaa. Kwa nini? Alipo Yesu Kristo yote yanawezekana. Hili linathibitishwa na Martha, anamwambia kama ungekuwepo Yesu, huyu ndugu yangu asingekufa. Maana alijua ndani ya Kristo umo uzima katika jina la Yesu aliye hai, wala hakuna mauti inayoweza kumweza. Na Bwana amenituma kwako jioni ya leo yako ni kwa sababu Yesu amemisi kwenye maisha yako. Laiti kama Yesu angekuwepo, hao wachawi wasingechezea nyumba yako. Yesu angekuwepo kwako, hao wanaologa watoto wako wasingeweza kukuloga mama, wasingeweza kukuloga dada, wasingeweza kukuloga baba, wasingeweza kukuloga kijana. Na ndio maana Bwana ametutoa Shinyanga, ametuleta katika mji wa Tabora, mahali hapa Kombo Masai. Amejua kuna watu wanapata tabu kwenye maisha yao ni kwa sababu Yesu Kristo hayupo. Laiti kama angekuwepo katikati yao, hiyo tabu wanayoiona wasingeiona tena. Ndio maana Martha alienda analia, anasema Yesu ungekuwepo, hii tabu nisingeipata. Huyu ndugu yangu niliyekuwa nampenda alikuwa ni kaka yangu, mambo yakiwa mazito ninaenda ananishauri, watu wakinionea ninaenda tunabadilishana naye mawazo, lakini kwa sababu Yesu kuwepo, ndugu yangu ameondoka. Kama unavyolia leo ya kwamba wachumba saba wameondoka, mume amekimbia familia, alei watoto, ni kwa sababu Yesu hayupo. Leo liko jibu mahali hapa. Unahitaji amani katika ndoa yako, Yeye akija kwako, historia ya maisha inabadilika, maana kwa Bwana hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana mahali alipo Yesu Kristo. Haijalishi kwamba masaa imefungwa, nataka nikwambie katika siku hizi Yesu anakwenda kutamalaki mahali hapa. Mhubiri alituambia ya kwamba huu ndio mkuyu na njia ambayo Yesu atapita mahali hapa. Haijalishi umetaabika miaka mingapi, Yesu anapita mahali hapa. Haijalishi baba hajaleta hela, Yesu anapita mahali hapa. Haijalishi ameenda kwenye nyumba ndogo, ameshikiliwa kule na matawa, amekamatwa kule na matawa. Oh, Yesu anapita, akili zake zitarejea katika jina la Yesu aliye hai. Atakumbuka na familia, atakumbuka na watoto, atakumbuka alifunga ndoa. Oh, matawa yataachia, wachawi wataachia, waganga wataachia. Haijalishi alifungiwa kwenye kibuyu, haijalishi alifungiwa kwenye chupa, maadamu Yesu yuko hapa, kibuyu kinapasuka katika jina la Yesu. Maadamu Yesu yuko hapa, chupa inapasuka katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Hao walioiba mume wako wameiba kwa sababu Yesu yuko kwako. Sababu Yesu angekuwepo wasingeweza kumuiba. Halo? Ndio maana Masa anasema kwamba mzee, ungekuwepo. Nilipokuwa anasoma na tafakari, anaenda anasema alienda akaanguka miguuni pa Yesu, anamwambia kama ungekuwepo Baba, ili tatizo nisingekuwa nalo. Yaani hiyo inakupa picha kwamba kilichosababisha Lazaro afe muda ule, na sio mpango wa Bwana afe au sio wakati wa Bwana afe, ni kwa sababu Yesu hakuwepo. Kuna mahali umecheleweshwa ni kwa sababu Yesu hakuwepo. Kuna wachawi wanakuonea, wamefunga baraka zako, wamezuia mume wako, wamezuia mke wako, wamezuia biashara yako kuchanua, ni kwa sababu wewe hujamruhusu Yesu aje. Leo jioni ya leo mwambie Baba, nahitaji kwenda na wewe katika jina la Yesu, ili kilichokufa kifufuke tena katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Ndio maana jana mtumishi wa Mungu alisema kama dini tunazo, halo, na misalaba tunavaa, ni sawa kabisa, lakini ilikuwepo misalaba mingapi? Sasa hatujui umevaa msalaba gani. Kwani uongo? Biblia inasema Yesu aliwekwa wapi? Katikati ya wanyang'anyi wawili, si ndio? Na wao walitundikwa wapi? Sasa kuvaa msalaba sio tatizo, ilikuwepo mitatu.
Amen. Sema tukuone.
Ndio maana wanakufinya. Halo? Usiku wanamwaga mchanga kwenye bati. Halo? Wanafinya watoto. Unajua wachawi ni watu wa ajabu sana. Na kama una Yesu mimi nakupa pole. Kwa sababu ni lazima tu watakutaabisha, ni lazima tu watakupa tabu. Tulienda mwaka fulani Kigoma pale, tulipoenda mtu mmoja alikuwa ni tajiri sana, ana magari ya kutosha, sio alikuwa engineer yule, anakamata contract mbalimbali za mabarabara za nini, lakini kuna nyumba alipokuwa anakaa hana amani. Anasema tukibakiza msosi jamaa wanaingia, kwa sababu wale ufunge mlango usifunge, wanapenya ndani mwako. Halo? Wakifika wanachukua, kama kuna msosi ulikuwa umebaki kwenye hotpot. Unajua zile familia kidogo zilizoenda zenye shekeli wanakulaga na wanabakiza. Kwa hiyo wanaacha kwenye hotpot pale, kijakazi atatoa asubuhi. Sasa wao wakiamka, yule kijakazi akienda kufungua hotpot, badala ya kukutana na wali nyama na kuku, anakutana na kinyesi. Yaani ndio ujue kwamba wachawi hawana wadabu, yaani hawaishi.